ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunabudi kumshukuru Allahu Jalla Jalalu leo tena hii kutukutanisha katika nyumba yake tukufu. Misikiti ni nyumba za Allah, na Allah anasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Moja kati ya kazi ya nyumba kama hizi ni swala zima la kuamrishana mambo mema na kukatazana mambo yaliyokuwa mabaya. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ndugu zangu katika imani, biidhnillahi alkarim, ikiwa tuko katika mwendelezo wa darsa zetu na kitabu chetu cha Al-Kabair chenye kuelezea madhambi makubwa makubwa. Dhambi ziko namna mbili, kuna dhambi ndogo ndogo na kuna dhambi kubwa kubwa. Dhambi ndogo ndogo kusameheka kwake ni kwa kule kujiepusha na dhambi kubwa kubwa. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum, kama mtajiepusha kikweli na madhambi makubwa makubwa mliyokatazwa, tutawasamehe madhambi yenu madogo madogo. Ulamau tafsir, ulamau tafasir wakasemaje? Bighairi tauba, bila hata ya kuleta toba, dhambi ndogo ndogo zinafutika, lakini dhambi kubwa kubwa unatakiwa ulete toba. Ndiyo maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini rejeeni kwa Allah, leteni toba, lakini toba iwe ni toba iliyokuwa ya kweli, toba ambayo imefungamana na masharti matatu. Ikiwa kosa baina ya mja na Mola wake, kwanza anatakiwa yule mwenye kuleta toba lile kosa aliache, aliache lile kosa. Ikiwa ni mlevi aache kulewa, ikiwa ni mwenye kula riba aache kula riba, ikiwa ni mwenye kuwadhulumu watu aache dhulma. Na jambo la pili, ajute, kwa nini nikafanya hili? Nimemkera Mola wangu, Mola wangu hapendi, nimefanya jambo ambalo Allah hapendi. Alijutie lile alilolifanya. Na jambo la tatu, aazimie kwamba hili ya Rabbi sitorejea tena, mimi nilofanya nimefanya, lakini sasa sitorejea tena. Na ikiwa maasi ya baina ya mja na mja inaingia na sharti ya nne ni kurejesha kile ambacho kamdhulumu au kwenda kumtaka radhi, hapo itakuwa toba imeshakamilika. Ndugu zangu katika imani, tumepita katika darsa zilizopita tukaelezana madhambi makubwa makubwa mingi kabisa. Leo hii biiznillah tutaiangalia dhambi ya 44 katika kitabu cha Al-Kabair cha Al-Imamu Shamsuddin Adh-Dhahabi.
Ameyataja madhambi haya takriban 70, asabu ila 70. Na leo tutaangalia dhambi ya al-li'an, watu kupeana laana. Tunaona kwamba ni jambo la kawaida mtu akamwambia ndugu yake Muislamu, laana za Allah ziwe juu yako wewe, laana za Allah zimuendee fulani, mal'uni wewe, umelaaniwa. Ndugu zangu katika imani, haifai kumtakia mtu laana ukamwambia Allah akulani wewe, isipokuwa wale ambao imethibiti kwa wao kutakiwa laana. Nini maana ya laana? Laana maana yake ay bu'dun an rahmatillah, ni kule mtu kuwekwa mbali na rehma za Allah. Utapomwambia mwenzio kwamba laana za Allah ziwe juu yako, maana yake wewe uwe mbali kabisa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akisema Allahumma il'an fulana, mlaani mtu fulani ya Rabbi, fa innaka ta'ni, hakika kona unamaanisha kwamba malengo yako anna Allaha, Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali kutokana na rehema zake. Sasa hili halitakiwi ndugu zangu katika imani. Imekuja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda, hakika mja, idha laana shay'an, atakapokilaani kitu, atakapomlaani mtu, suadati laana ila samai, ile laana inapanda mbinguni, inapanda mbinguni ile laana. Fataqul fatukhlaqu abwabu samaa dunaha, ile milango ya mbingu itakomewa. Thumma tahbitu, kisha ile laana itashuka ila al-ardhi, ardhini. Fatughlaqu abwabuha dunaha, milango yake pia vile vile itafungwa. Thumma ta'khudhu yaminan wa shimala, kisha itaangalia kulia na kushoto. Fa idha lam tajid musagha, ikiwa ile laana haikumuona yule ambaye aliyepelekewa ile laana, ikawa kwamba haikumuona na uchafu, ikiwa haikuona mahala pa kuenda ile laana. Yani mtu kamlaani mtu, laana inakwenda mbinguni, milango inakomewa. Inaposhuka ardhini, milango inakomewa. Hasa laana inaangalia kulia na kushoto, kama haikumuona yule ambaye aliyetakiwa ile laana, au ikawa ile laana haina mahala pa kuenda, rajaat ila alladhi laana, inarejea kwa yule ambaye aliyeitoa ile laana. Inkana ahla lidhalika, ikiwa kwamba yule ambaye kapelekewa ile laana ni mtu ambaye mwenye kustahili, itakwenda kwake. Wa illa, na vinginevyo, rajaat ila qailiha, itarejea ile laana kwa yule msemaji. Ndugu zangu, tufahamu jambo la laana ni jambo ambalo halitakiwi. La yajuzu an tal'ana insanan bi'ainihi, haifai kumlaani mwanadamu. Fatakulu, kasema Allahumma il'an fulana, ewe Allah mlaani fulani. Au taqulu, au kasema la'natullahi alaika, laana za Allah ziwe juu yako. Au ma ashbaha dhalika, au yaliyofanana na hayo. Hatta lau kana kafira, anasema mpaka itakapokuwa kafiri pia vile vile haifai. Wa huwa hayyun, hali ya kuwa kafiri huyo yuko hai. Fa innahu la yajuzu an tal'anahu, hakika haifai kwake yeye kumpelekea laana. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani ziwe juu yake, lamma swara yaqul, pale alipokuwa akisema Allahumma il'an fulana, Allahumma il'an fulana, yaanihim, qala Allahu lahum laysa laka min al-amri shay'an, laysa laka min al-amri shay' au yatuba alaihim au yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Ndugu zangu katika imani, hasa miongoni mwetu wapo wanaowatakia laana watu.
Anasema wa minan nas, na miongoni mwa watu, man ta'khudhahu al-ghayra ghirata fayal'ani ar-rajul al-mu'ayyin idha kana kafiran, mtu anamlaani mtu maalum ikiwa ni kafiri. Wa hadha la yajuz, na hili halifai, liannaka la tadri, huwezi ukajua wewe, la'alla Allah an yahdiyahu, huenda Allah akaja akamuongoa. Ni wangapi walikuwa makafiri lakini wakaacha ukafiri wao wakaingia katika Uislamu, akiwemo Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa ni kafirul harbi, akipiga vita Uislamu, na Waislamu walikuwa wakimuogopa. Tena upigaji vita wake ulikuwa ni wa dhahiri kabisa, lakini matokeo yake Allah akamuongoa akaingia katika Uislamu, na wengineo mbali mbali walikuwa katika namna hii. Ndugu yangu, kwa hiyo ufahamu vizuri kwamba haifai kumtakia mtu laana isipokuwa wale ambao tayari Allah ameshawaorodhesha au mtume kawazungumza. Kwa inafaa watu wale ambao wenye kufanya maasi kinyume na wale ambao unaowaashiria, lakini wapo ambao tayari imekuja nasi kwa wao laana iende kwao, kama alivyosema Allah katika Qur'an, ala la'natullahi ala dhalimin, tambueni kwamba laana za Allah ziwendee wale madhalim. Kwa hiyo madhalim hao wametakiwa laana na Allah. Waqala, na akasema thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi ala alkadhibin. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo kuna watu ambao wao tayari zimekuja nasi au nususi za kisheria kuonesha hawa wamelaaniwa. Wa thabata an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kutoka kwa mtume wa Allah annahu qal, alisema mtume, laana Allahu akilu riba wa muwakkiluhu wa shahiduhu, amemlaani Allah yule ambaye mwenye kula riba. Huyu kalaaniwa tayari, nasu imeshakuja. Yoyote atakayekula riba ameingia katika laana, na riba ni ziada wal qabd, kama ilivyokuja wanazuoni wameelezea sana. Umechukua kiasi kadhaa cha fedha, lakini wakati wa kurejesha akakwambia nirejeshe juu zaidi, hii ni riba. Au inakuja katika qabdhun, yani katika mbea zilizofanana, mchele kwa mchele. Mimi nitakupa basmati kilo 5, wewe unipe mapembe kilo 7. Hii ni riba hii. Kwa mwanadamu ataona sasa itakuwa riba vipi wakati mchele wa basmati gharama yake ni kubwa kuliko mchele wa mapembe? Kisheria kwamba imekuja ukitoa mchele wa basmati kwa kubadilishana na mwenzio kilo 7, yeye atoe kilo 5, hii ni riba. Inatakiwa iwe sawaun bisawain, sawa sawa iwe, waliyadu biyadi, na iwe mkono kwa mkono, sio anakupa yeye ukampe baadaye. Yadu biyadi, mkono kwa mkono, tena iwe sawa sawa, kilo 7 kwa kilo 7. Lakini inafaa kwa mbea zilizotofautiana, mchele kwa sukari, akatoa mchele kilo 6, ukamwambia lakini unipe sukari kilo 8, hii hakuna tatizo, sio riba, kwa sababu ni mbea mbili tofauti. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laana Allahu akilu riba wa muwakkiluhu wa shahiduhu wa katibuhu. Allah amewalani wale ambao wenye kula riba, wale ambao wenye kuiwakilisha riba, wale ambao wenye kushuhudia katika ile mikataba ya riba, wale ambao wenye kuandika. Kwa hiyo wanaingia hapa yule ambaye mwenye kwenda kuchukua mkopo wa riba, na yule ambaye mhudumu wa kutoa mkopo wa riba, na yule ambaye atakayeshuhudia, na yule ambaye atakaye andika. Allah ametukataza, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile baina yenu mali zenu kwa batil, mkadhulumiana mkaongezeana, mnakopa hichi alafu mzidishe, haikubaliki kisheria. Unachokikopa ndicho ukirejeshe.
Lakini faida inakubalika katika masala ya kibiashara. Kwa hiyo hawa wote wameingia katika laana. Wa annahu qala, na hakika amesema yeye, laana Allahu almuhallila walmuhallila lahu, Allah amemlaani yule muhallil na yule ambaye mwenye kufanyiwa uhallil katika masala ya ndoa. Mtu kamuacha mkewe talaka tatu, hawezi kumrejea mpaka aolewe na mume mwingine, na huyo mume mwingine amuoe kwa hiari yake, na tena huyo mume sharti amuingilie, alafu kama atamuacha pia amuache kwa hiari yake, isiwe kwamba amepangwa mipango, mimi ninampenda mke wangu lakini amepita mambo tu, nimemwacha talaka tatu, basi ninakuomba hebu kamuoe kwa kipindi maalum, alafu muache, alafu mimi nije nimuoe tena. Haisihi ndoa kama hii na ni haram, na wenye kufanya haya yote wamelaaniwa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea utaratibu katika mambo yetu yote. Yawezekana wanandoa wakaachana talaka hizo tatu, akatokea mtu mbali akawaona wale wanapata tabu na wao wenyewe wanapendana, lakini hawana uwezo wa kurejeana. Akasema yeye mwenyewe nafsini kwake, mimi wale bwana ninawaonea huruma, wanapata tabu, kwa hiyo nitachokifanya mimi nitamuoa yule binti, alafu mimi kwa kipindi fulani nitamwacha yule binti. Wale hawajui kama yeye mwenyewe mipango yake hiyo katika nafsi yake. Atakapofanya huyu bwana jambo hilo, akamuoa yule, akamuingilia, akamuacha, wale wakioana ndoa yao ni sahihi. Lakini watakapokuja kutambua tu kwamba yule muoaji wa mwanzo kafanya ghushi, kafanya kwa lengo hiyo, ndoa itakuwa ni batili na watapata dhambi wakiendelea na ndoa yao. Sasa imekuja kwamba hawezi kuolewa mpaka apate mume mwingine tena, huyo mume mwingine akae naye amuingilie. Kama haujamuingilia akamuacha, bado hawezi kurudi yule wa mwanzo. Imekuja katika riwaya yule mama ambaye aliachwa na mumewe Abarrafaa, alipomuacha kaolewa na mwingine, lakini huyo aliyemuoa alikuwa hana uwezo, hana nguvu za kiume. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, aliyenioa ya Rasulullah hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Mtume akamuuliza, hivyo unataka urejee kwa Rafaa? Akasema naam ya Rasulullah. Mtume akamwambia la, hatta yadhuqa usailataki wa tadhuqina usailatahu, mpaka uonje asali yake na yeye aonje asali yake. Kwa hiyo amelaaniwa hawa muhallil wa muhallila la. Wa annahu qala, na yeye amesema laana Allahu alwasila walmustawsila. Hapa pana mtihani mkubwa ndugu zangu, haswa kina mama na sisi wanaume. Hawa wake zetu hawa tuwe makini nao. Sote si wanaume humu, ndio ambao tunawamiliki wake, lakini kwa kweli wanaume tunakuwa tuko nyuma, baadhi yetu kwamba tunaendeshwa na wake zetu, wanafanya vile ambavyo wanataka wao, na sisi tunashindwa kuwakontroli, tunashindwa sisi kuwakemea, lakini wanafanya mambo ambayo ni makubwa na ni madhambi yaliyokuwa makubwa. Anatoka mke wa mtu anaelekea saluni, akifika saluni anakwenda kuunganisha manywele yake, au anakwenda kuvaa mawigi yake, au anakwenda kuunganisha nywele akazifanya rasta, akazisukia ili aweze kujifanya kuwa ni mrembo. Ndugu yangu katika imani, ewe ndugu yangu wa kike katika imani, jambo hili linataka ulizingatie sana. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani watu hao wenye kufanya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laana Allahu alwasila, Allah amemlaani yule muunganishaji nywele, walmustawsila, na yule ambaye mwenye kuunganishwa nywele. Mfanyakazi wa saluni ambaye kazi yake kuwaunganisha watu nywele amelaaniwa. Mfanyakazi wa saluni ambaye kazi yake kuwavisha wanawake mawigi amelaaniwa. Na yule ambaye mwenye kwenda saluni akaunganishwa nywele zake au akavishwa mawigi au akasukiwa nywele zake kwa mfumo wa rasta na nywele zile za kununua madukani akaunganisha, mtu huyu amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kina dada, mlifahamu sana hili, na kwa kadri masiku yanavyokwenda sasa hili jambo limekithiri biasafin, la kusikitisha kabisa. Humu masaluni wamekuwa mpaka wanaume. Kama utaenda maeneo pale, nyote mnafahamu pale Raha Leo pale kwenye kile kilima pale, hebu pandisha pale, utawakuta wanaume wazima wamewaeka wanawake wanawasuka. Ndugu zangu, ni msiba na ni mtihani mkubwa. Mwanamme anamsuka mwanamke, mwanamme anamtia mawigi mwanamke, na sisi ndio wanaume tunawaachia wake zetu. Tumefikia huko. Wewe mwenyewe nyumbani kwako ndiyo msuke mkeo, wewe mwenyewe nyumbani kwako ndiye mchane nywele zake mkeo. Umeruhusika kuzichezea nywele za mkeo. Leo hii unakwenda kuwaachia mabarobaro tu wanawashika wake zetu, ni mtihani. Imekuja katika makemeo mwanamme kule kumpa mkono mwanamke tu akamshika, basi kuchukuliwa msumari akaekewa wa kichwa na kupigwa nao, au kuchukua kaa la moto katika mkono hali ya kuwa linawaka linamuunguza, maumivu yake ni madogo mno kuliko mwanamme kumpa mkono mwanamke ambaye hastahili kumpa mkono. Leo hii wanaume wanawasuka wanawake. Tumefika wapi Waislamu? Tumefikia hatua gani Waislamu? Haya yanahitaji kukemewa. Wanawake wana mambo yao, waachwe kwa mambo yao. Imekuwa wanawake wao hawatoshi kwa wao wenyewe kwa wenyewe, mpaka waingie wanaume. Allah amemlani mwenye kuunganisha nywele na mwenye kuunganishwa. Allah amemlani mwenye kuvaa wigi na yule mwenye kumvisha. Allah amemlaani mwenye kuunganisha zile rasta, ijapokuwa na wanaume nao pia wanaingia katika mambo hayo ya kuunganisha nywele zao. Wakati mwingine anaweza akasema mtu, mimi nina harusi ya binti yangu, na harusi ni furaha, na binti yangu ninataka apendeze, siku ya harusi ni mpambe. Hakuna tatizo mpambe, lakini usivuke mipaka. Usije ukasema, na kwa hili wanawake tuambie, wanajiachia sana katika vipindi vya sherehe, katika vipindi vya harusi wanawake wanajiachia sana, wanapitiliza mipaka.